Na ni afueni kwa wakazi wa wadi ya Kabula na Bumula, eneo bunge la Bumula, baada ya kuzinduliwa kwa ukarabati wa barabara ya Namatotoa, Lunao na Mukhuma Mateka. Wakizungumza baada ya uzinduzi huo, wakazi wanasema kuwa ukarabati huo ni afueni kwao kwani utarahisisha uchukuzi katika eneo hilo. Mbunge Wamboka Wanami hata hivyo amemsuta Rais William Ruto kwa kufanikisha maendeleo nchini kimapendeleo, akisema kuwa barabara nyingi magharibi mwa nchi zimetelekezwa, huku akitaka viongozi wa serikali kufanya ziara zenye maendeleo na kukoma hulka ya ahadi tupu.
Mheshimiwa Ruto alipata kura hapa Bungoma 276,000 votes. Alishindia Raila kura 200 tu. Kama Bungoma ukitoa kura zake kwa Ruto, yeye sio rais, yeye ni kiongozi wa upinzani. Sasa lazima Mheshimiwa Ruto aheshimu watu wa Bungoma. Sisi tulipiga kura, nyinyi mlimpigia, mimi at least sikumpigia. Mlimpigia wengi watu wa Bungoma. Lakini barabara ya Kera anapeleka Murang'a 9 billion na hapa Bungoma anapeana less than 20 million shilingi chihomba chimita 300 ta barabara. Sasa sisi tunaambia rais ajiheshimu na aheshimu wa Kenya, apeane maendeleo kwa usawa. Tangu aingie hapa uongozini, sisi hatujapata kitu yoyote kubwa kwa serikali.
Tangu mwaka wa 1963 ninapokuwa hapa, tuna shida ya barabara hii yetu ya kutoka Bumula mpaka Mianga. Hawe MP wetu wote ambao wameenda kuanzia Haoya, Wakoli, mzee Wamboka ndio nimeona sasa anajaribu kutuinua kidogo kwa upande wa barabara. Hata mnapoona hivi saizi mwenyewe ameshika ya damu ya kulima barabara mwenyewe. Sasa mimi nawasihi tu wenye wanamsupport wampe nguvu na maarifa atusaidie sana.
Hii barabara itatusaidia sana kusafirisha wamama wakipeleka mboga ili kujimudu kupata karo ya shule na mambo mengine. Haswa tena tumeona mambo ya miwa vile inakuja hivi, itakuwa rahisi kusafirisha miwa yetu kwenda paka kwa weighbridge pale Bumula yenye Mheshimiwa Bill Wanjala alitusaidia.